Somo linasema ni siri za kupata mafanikio ya utajiri wa mali. Siri za kupata mafanikio ya utajiri wa mali. Siri tunafahamu ni kitu ambacho hakiko wazi sana. Siri ni kitu ambacho hakiko wazi sana, tunafahamu. Mafanikio tunafahamu ni kitu, ni hatua au hitimisho katika kupata kile ambacho kimelengwa au kile kilicho bora. Utajiri, watu wa kiroho huwa wanachanganya mambo haya, na kwa sababu kwenye mambo ya kiroho kuna aina za utajiri nyingi. Kuna utajiri wa mali, kuna utajiri wa roho, kuna utajiri wa akili, kuna utajiri wa watu, kuna utajiri wa hisia. Hizo zote ni aina za utajiri. Kuna utajiri wa afya, na kimsingi Biblia inatutia moyo na kutuambia Mungu anatamani tufanikiwe katika mambo yote. Tufanikiwe katika mambo ya rohoni, tufanikiwe kwenye mambo ya akili, tufanikiwe kwenye mambo ya jamii, tufanikiwe kwenye mambo ya uchumi, tufanikiwe kwenye mambo ya hisia na mengineyo. Sasa kiini chetu kitajikita katika utajiri wa mali. Utajiri wa mali, kutosheleza kwa ajili ya mali. Tukajifunza lile fungu ambalo nimelituma linasema hivi, Kumbukumbu la Torati 15 fungu la 4 linasema, lakini hawatakuwako maskini kwenu, kwa kuwa Bwana atawabarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki iwe urithi wako. Sema, lakini hawatakuwako maskini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki iwe urithi wako. Ahadi ya Mungu imesema hawatakuwepo maskini kwetu. Sasa swali tu la haraka haraka, hawa maskini walioko kwa Bwana wametoka wapi? Hawa maskini walioko kwa Bwana, yani ina maana maskini wawepo ila sio wa Bwana, lakini hawatakuwako kwenu. Yani kama huwa ninaona nikitembelea nyumba za washiriki huwa nakuta kuna mafungu mmebandika kwenye nyumba zenu, mmebandika hapo mafungu, mmeyawekea kwenye zile frame kabisa, mmebandika. Niwapendekezee leo mkiamka mkatengeneze frame muandike ili fungu, lakini hawatakuwako maskini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki uwe urithi wako, lakini hawatakuwako maskini kwenu. Sasa ngoja niwaulize, hawa maskini wametoka wapi? Mungu ameshasema hawatakuwako maskini kwenu. Hawa maskini wametoka wapi? Pastor, labda unasema tu, lakini maskini hawapo. Au ni mimi tu ndo naona kuna maskini kwa Bwana ambao wanamtumikia Bwana? Ngoja nikusomee Biblia moja kwenye kitabu kimoja cha Wafalme wa Pili fungu la 4. Biblia inasema Wafalme wa Pili sura ya 4 fungu la kwanza, kuanzia fungu la kwanza. Biblia inasema hivi: basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za manabii. Hiyo ni point kwamba huyu alikuwa ni mtu wa Mungu. Alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako. Aha, Huyu mume wake ni nabii pia, ambaye ni mtumishi wa Elisha. Mume wangu amekufa. Kumbe hata manabii wanakufa, kumbe hata mapasta wanakufa, kumbe hata wana maombi wanakufa. Nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana. Aya, jamaa alikuwa anamcha Mungu, alikuwa na mcha Mungu, hana babaisho. Jamaa alikuwa vizuri sana katika kumpenda Mungu. Jamaa alikuwa anamcha Mungu kweli kweli. Jamaa alikuwa hana shida. Jamaa alikuwa sio mdhambi. Unasikia, alikuwa anamcha Mungu, haikutokea rohoni. Si huwa tunasema tu oh, Mungu anaangalia roho, siangalie nje. Lakini huyu alimcha Mungu kiasi kwamba hadi jamii ilijua anamcha Mungu. Ndio maana mke wake anashuhudia, anasema, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana. Yaani jamaa alimcha Mungu kiasi kwamba hata jamii inajua kwamba huyu jamaa anamcha Mungu. Kwa hiyo kumcha Mungu hakukufanya usife. Kumcha Mungu, si hatujui alikufa kwa sababu ya ugonjwa, hatujui alikufa kwa sababu ya nini, lakini kumcha Mungu haikufanyi ukose shida, utapata shida. Anasema nawe unajua ya kuwa alikuwa anamcha Bwana, na aliyemwia, yani aliyemkopesha, amekuja ili atwae wana wangu wawili kuwa watumwa. Hapo ndio tatizo Mabamba ameliona hapo. Huyu jamaa anamcha Mungu, huyu jamaa anampenda Mungu, huyu jamaa anamcha Mungu vizuri. Ngoja nikusomee Biblia ya Kiswahili cha kisasa uone utamu. Biblia ya Kiswahili cha kisasa inasema hivi: basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wanafunzi wa manabii, jamaa alikuwa anasomea unabii, akamwendea Elisha akamwambia, mtumishi wako mume wangu amefariki, na kama ujuavyo alikuwa mcha Mungu, lakini aliyemwia fedha amekuja kuwatwaa wanangu wawili wawe watumwa wake. Elisha akamuuliza, sasa nikusaidieje? Sikiliza, jamaa alikuwa na mcha Mungu, ila jamaa alikuwa na madeni. Haraka haraka ni kwamba ukiwa na madeni maana yake fedha hazitoshi. Ukiwa na madeni maana yake mahitaji yako yamekuzidi ukiwa na madeni. Ako sasa point ambayo nataka nikurudisha hapa. Huyu jamaa alikuwa ni tajiri wa kiroho, si anamcha Mungu, ila huyu jamaa alikuwa ni masikini. Ninaposema maskini ni nini? Maskini, kuna aina mbili za umaskini. Kuna aina mbili za umaskini. Maskini ni hali ya kutoweza kukidhi mahitaji yako. Huo ni aina ya kwanza ya umaskini, hali ya kutoweza kukidhi mahitaji yako, aina ya kwanza ya umaskini. Alafu maskini, aina nyingine ya umaskini ni kutoweza kukidhi mahitaji yako na wengine. Kuna wengine wanaweza kukidhi mahitaji yao wenyewe tu, ila hawawezi kukidhi mahitaji ya watu wengine. Kwa huyo ni maskini. Kuna wengine wanaweza kujihudumia wenyewe, lakini kufika point kwamba na yeye afanye charity, afanye offering, afanye kitu fulani, mchango fulani kwa jamii, hawezi. Huyo naye ni maskini. Sasa huyu jamaa amekufa kwa kumcha Mungu, pamoja na kumcha Mungu, ila alikuwa na madeni. Tunarudi kule kwenye fungu, hawatakuwako maskini kwenu. Sasa huyu jamaa alitoa wapi? Yaani huyu jamaa leo alikuwa ni pasta. Huyu jamaa leo alikuwa ni nani? Ni pasta. Si ni mwanafunzi wa Elisha, anaenda kuwa nabii. Kwa huyu jamaa alikuwa ni pasta ila ana madeni. Huyu jamaa alikuwa ni mtu wa Mungu ila ana madeni. Sasa kwa haraka haraka, tunapomwamini Mungu, tunapokuwa na Mungu, kuna utofauti kati ya kanuni za wokovu na kanuni za mafanikio. Kanuni za wokovu na kanuni za mafanikio ni vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti. Ukichanganya hapo unakuwa sasa ni mganga wa kienyeji.
Ukichanganya wokovu na mafanikio unakuwa ni mganga wa kienyeji. Ndio maana unasikia sasa huwa kuna watu wanaweza wakashinda, wanafanya labda maombi au wanafanya vitu fulani wakiamini kupitia tu hivyo vitawawezesha. Huyu jamaa alikuwa anamcha Mungu, lakini bado alikuwa na madeni. Sasa angalia Elisha anavyoshughulika naye. Elisha akamuuliza, sasa nikusaidieje? Elisha moja kwa moja akaenda, niambie kile ulichonacho nyumbani. Aha. Elisha akaanza kuuliza, niambie kile ulichonacho nyumbani. Elisha akaanza kushughulika na umaskini wa pale nyumbani. Umaskini huu ukaanzia, niambie kile ulichonacho nyumbani. Aha. Na sisi tunaanzia hapo hapo. Nini unacho nyumbani? Nini unacho nyumbani? Watu wengi, shetani jinsi alivyo, shetani huwa anatuonyesha vitu ambavyo hatuna, na tunajisikia vibaya kwa vitu ambavyo hatuna, na tukidhani ya kwamba vile ambavyo hatuna ndio tunavyovihitaji zaidi. Lakini Mungu huwa anaanzia kwa kufanya kile tulicho nacho. Ndio maana hata watu wengi tunaomba, lakini tunaomba kwa mambo ambayo hatuna. Watu wengi hapa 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 tuko ni platform, hata hatuendi mbali. Hapa hapa maombi yenu yako kwa ajili ya watu, kwa vitu ambavyo hamna. Maombi yenu yamejikita katika mizizi ya vitu ambavyo havipo. Maombi yenu yamejikita kwenye vitu ambavyo mnapungukiwa. Na actually hiyo ndio inawezekana inawapa msukumo zaidi wa kuomba. Why are you praying? I'm praying for peace. Why you are praying for peace? Because I don't have peace. Why are you praying? I'm praying for getting married. Why? Because I don't have a wife or husband. Kwa nini unaomba? Kwa sababu sina kazi. Okay. Kwa hiyo wengi tumechukua maombi kama kitoa migogoro. Tumechukulia maombi kama kitoa matatizo. Nikwambie, maombi ukiyachukua kama kichocheo, kuna kitoa tatizo, kisuluhishaji, kisuluhisho. Kisuluhisho sasa ndio tunakuta pale huna, unatakiwa upate. Lakini hebu yatoe maombi kutoka katika kisuluhisho kwenda katika kichocheo. Unachochea kilichopo. Anamuuliza huyu, una nini nyumbani? Kumbuka Elisha ni pasta. Elisha leo angekuwa ni pasta, zamani hizo ni nabii. Akamuuliza, nikusaidieje? Elisha ana uwezo wa kufufua, angeweza kufufua mme wake. Elisha huyu, mifupa yake tu iliwahi fufua mtu. Akamuuliza, nikusaidieje? Niambie ulichonacho nyumbani. Sikia mama huyu anavyomjibu. Mama huyu mjane akamjibu, mimi mtumishi wako. Ah, kumbe na wewe ni mtumishi eh? Ah, sawa. Mimi mtumishi wako sina kitu chochote. Ona sentensi anavyosema, I have nothing but chupa ndogo ya mafuta. Unaona huyu mama anavyojibu, anasema sina kitu chochote, lakini nina chupa ya mafuta. Kwa mama huyu jibu yake ni kwamba sina kitu, ila ile chupa ya mafuta ni kama I count, yani anajaribu kuiona 1 2 3 4, haihesabii kitu, anasema sina kitu chochote ila chupa. Nitawakumbusha Daudi alivyokuwa anapewa mikono.
Baba yake anamuuliza, watoto wameisha? Wameisha, lakini yupo mmoja hivi. Unaona, hamuhesabu. Wapenzi wa Bwana, Elisha kwanza, Elisha ni nabii, ila Elisha hamwambii eti pale nyumbani. Unajua kuna manabii wa siku hizi wanakuambia nyumbani pale nimeona pale kulia kwako kuna kitambaa cha blue. Lakini huyu Elisha hafanyi unabii wa hivyo, anawaambia tu wewe una nini nyumbani? Mtoa mgogoro sio pasta, mtoa mgogoro ni wewe mwenyewe. Ili mkilielewa vizuri, watu wa Mungu, mtaishi vizuri sana, yani sana. Yani wa kwanza kabisa, pasta wa kwanza kabisa kwenye maisha yako ni wewe mwenyewe. Why? Wewe mwenyewe unatakiwa uwe na ufahamu. Simaanishi kwamba watumishi wa Mungu hawana nafasi, tunazo nafasi zetu kubwa, lakini Elisha amwambii sikia mama, pale nyumbani una chupa, tumia chupa. Anamuuliza wewe nikusaidieje? Sio kwamba aoni, anaona Elisha. Ni kama Yesu alivyokuwa anawaambia watu, unataka nikufanyie nini? Why? Mtoa mgogoro wako wa kwanza ni wewe mwenyewe. Wewe kwanza ndio una suluhisho. Anawaambia hivi, ila nina chupa. Aha. Kumbuka aliyokuwa aliyefariki mume wake ni mcha Mungu na huyu mama ni mcha Mungu. Elisha hakumuita yule anayemdai akasema, jamani, msamee huyu jamaa madeni, msamee huyu mwanamke madeni, ana mcha Mungu jamani, ana mcha Mungu, mumwachie madeni, mumwache. Sikia, ni pasta ila anadaiwa na madeni yanabaki pale pale, hayajui cha upasta. Sasa kama huyu ni pasta anadaiwa na Elisha akumfutia deni, nafuta madeni kwa jina la Yesu, vipi wewe ambaye sio pasta? Sasa Elisha akamwambia hivi, Elisha akamwambia, nenda kwa jirani zako uwazime vyombo vitupu vingi kadri utakavyopata. Sikia, nenda kwa jirani zako uwazime vyombo vitupu vingi kadri utakavyopata. Si hauna vyombo, nenda uwazime. Sasa nisiende mbali sana, nirudi nyuma. Tunaanzia pale, una nini nyumbani kwako? Elisha akamwambia una nini nyumbani mwako? Yule mama akasema nina chupa ndogo ya mafuta. Huyu mama, hii chupa ndogo ya mafuta moja ni ya mafuta matumizi ya kawaida tu ya kula, lakini Elisha hapa hamfundishi mambo ya kiroho, anamfundisha mambo ya kibiashara. Tunarudi, wokovu una kanuni zake za wokovu, biashara zina kanuni zake za biashara. Elisha ambaye ni pasta anafundisha kanuni tu za kawaida za maisha ya kiuchumi. Yule mme wake aliyefariki alibahatika kumfundisha mke wake mambo ya kiroho, hakumfundisha mke wake mambo ya kiuchumi. Sasa akamwambia nina chupa. Akamwambia okay, hiyo chupa huwa mnaitumia vibaya, nyie mnakula, lakini hiyo chupa ni ya kibiashara. Hebu nenda wazime vyombo alafu umiminie chupa. Sasa Ijumaa niliwapa mtihani kidogo ambao leo pia nitawapatia. Chupa ni kitu ambacho uko nacho pale nyumbani, lakini huenda unakitumia kwa matumizi yako tu. Sasa ukibadilishe kutoka matumizi yako binafsi ukifanye kuwa matumizi ya biashara. Huyu mama ana chupa tu, anaitumia kila siku kula na actually naye inaenda kuishi. Ile Elisha anamwambia sikia, hiyo chupa ambayo huwa mnaitumia kwa matumizi ya kawaida tu ya nyumbani, Mnai change into business matter. So anaanza kufundishwa biashara. Sasa biashara ambayo tulijifunza kwenye ile makala ni kwamba kile kilichopo unaweza ukakibadilisha kikawa kutoka cha kawaida kwenda kuwa kwenye matumizi ya biashara. Tukasema hebu identify, andika mambo matano ambayo uko nayo unaweza ukayabadilisha kwenda kuwa biashara. Inawezekana isiwe ni kitu tu kinachoonekana kama haya mafuta, lakini yawezekana ni ujuzi fulani, ni elimu fulani unayo, lakini hujawahi kuiapply kwenda kwenye biashara. Unaweza ukabadilisha. Nilikuwa nikiangalia interview ya Shishi. Shishi alikuwa akipika tu, anapikia tu watu wanafurahi, wanapata chakula cha ukarimu. Baadaye akatoka kwenye kupika chakula cha ukarimu, akaanza kupika kawaida kawaida siku kadha wa kadha. Akatoka kwenye kufanya hivyo, saizi ni biashara. Dada yangu Neema Stanley yuko hapa kutoka Uingereza. Mungu akubariki sana. Tunatambua huko ni usiku. Mungu akubariki. Na yeye pia ni kama hivyo hivyo, ametoka kwenye hobbies za kupenda kupika, anapikia watu wanafurahi, wanaenjoy chakula chake. Sasa ameturn ule ujuzi wa kupika chakula watu wanajilamba mikono, anafanya biashara kubwa ya chakula huko Uingereza. Ndicho Elisha anachomfanyia huyu mama. Sasa turudi kwa yule mwandishi. Nobody got rich with their salary. If you wanted to retire a multimillionaire, anasema ufanye mambo yafuatayo. Kwanza kabla ya hapo, katika Wathesalonike wa pili sura ya 3 na fungu lile la 10, Biblia inasema hivyo. Wathesalonike wa pili sura ya 3 fungu la 10, Biblia inasema tulipokuwa pamoja nanyi tulikuwa tukiwaambia mtu yoyote asiyependa kufanya kazi asile chakula. Sisi huwa tunarahisisha tu, tunasema asiyefanya kazi na asile. Tumeliharibu hilo fungu. Fungu alisemi na asiyefanya kazi asile. Kuna wengine ni walemavu, kuna wengine ni wagonjwa, hawana uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo hapa linasema asiyependa kufanya kazi na asile. Ina maana kazi ni kitu cha lazima. Ikifika mtu hapendi, basi hapaswi kula chakula. Hii ni aina ya mtu anataka kupata matunda bila kazi. Leo tunasema Kiswahili cha sasa hivi anapenda kitonga. Yaani aina ya mtu anapenda matunda, si chakula, ni matunda, lakini hapendi kazi. Kwa hiyo anapenda matokeo ila hafanyi kazi. Sasa hii ni aina ya kwanza, nasema asiyependa kufanya kazi kula na asile. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, yeye anafanya kazi ila sio ya halali. Sikia Waefeso 4 fungu la 28, aliyekuwa akiiba asiibe tena, bali na aanze kufanya kazi njema kwa mikono yake, apate kuwa na kitu cha kumsaidia mtu aliye maskini wao. Kumbe Mungu hatamani afanye kazi isiyo halali mtu wake. Ndio maana anasema aliyekuwa akiiba asiibe. Maana yake ni nini? Aliyekuwa akiiba asiibe, Aliyekuwa akipiga madili asipige madili, ambaye anajiuza asijiuze. Yaani ufanye kazi halali kwa Mungu na kazi halali pia kwa jamii. Kwanza tunaanza hapo. Sasa kazi ni nini? Kazi ni shughuli ambayo inakupatia kukimu maisha na kipato cha maendeleo. Tarudia, kazi ni shughuli ambayo inakupatia kukimu maisha na kipato cha maendeleo. Sikia Mwanzo 2 fungu la 15. Basi Mwenyezi Mungu akamtoa huyo mwanaume akamweka katika bustani ya Edeni ailime, hiyo ni biashara, na kuitunza, hiyo ni ajira. Ailime, kulima ni biashara, kuitunza ndio ajira. Kwa nini? Kuna ajira zote tunaziweka ni zinaingia kwenye sehemu ya huduma, ndio hiyo kutunza. Sasa Mungu anatutia moyo kufanya kazi za aina zote, kufanya biashara na kufanya ajira kwa maana, lakini Mungu mwenyewe anafanya kazi. Katika Warumi 8:28 Mungu, Biblia inasema nasi twajua kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kupata mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kwa hiyo Mungu anafanya kazi pamoja nasi. Okay, tukienda kazini tunafanya kazi pamoja na Bwana. Kwa hiyo Mungu hafanyi tu kazi na sisi katika tu kuhubiri au katika mambo ya kiroho. Oh Bwana, nitumie kwa utukufu wako. Hilo huwa ni ombi. Oh Bwana, mtumie mtumishi wako Pastor Mabamba anapoenda kutuombea. Sio tu kunitumia katika kuhubiri, hata wewe anakutumia katika kazi. Na wewe unamwambia hivyo hivyo, oh Bwana nitumie ninapoenda kazini. Oh Bwana nitumie ninapoenda kwenye biashara. Hivyo ndio maana anasema Mungu hufanya kazi pamoja na wale wanaompenda. Kwa watu wanadhani Mungu anafanya kazi na sisi ya kuhubiri tu, lakini Mungu anafanya kazi pamoja na sisi. Anasema Yesu anasema katika Yohana 5 fungu la 17, basi Yesu akawaambia, Baba yangu anafanya kazi daima. Kwa Mungu hakuna siku anapumzika, anafanya kazi daima, nami pia anafanya kazi. Yesu naye anafanya kazi. Wow. Baba anafanya kazi daima na Yesu anafanya kazi daima. Sikia Zaburi 90 fungu la 17, utufadhili e Bwana Mungu wetu, uzitegemeze kazi zetu, uzifanikishe shughuli zetu. Sikia Mhubiri 3 fungu la 22, ndipo nikatambua kwamba hakuna jambo lililo bora zaidi kwa binadamu kufanya kilicho kuliko, anasema hakuna jambo lililo zaidi kwa binadamu kufanya kuliko kufurahia kazi yake, kuliko kufurahia. Huyu jamaa aliongea maneno mazito, kuliko kufurahia kazi yake. Anasema kuliko kufurahia kazi yake, kwa sababu amepangiwa hivyo. Nani awezaye kumjulisha binadamu yale yatakayokuwa baada ya kufa kwake? Kwa kazi ni ya kila mtu. Sikia waraka wa kwanza wa Timotheo 5 fungu la 16, lakini kama mama Mkristo wa Timotheo wa kwanza sura ya 5 fungu la 16 anasema, lakini kama mama Mkristo anao wajane katika jamaa yake, yeye anapaswa kuwatunza na si kuliachia kanisa mzigo huo, ili kanisa liweze kutunza wajane wale waliobaki peke yao kabisa. Aha, hapa po anasema ya kwamba mama awatunze, mwanamke awatunze wajane. Zamani walikuwa wanafanya kusaidia wajane kanisani kama leo, lakini po anasema Kuna watu ni wajane wa huko kwenu, sijui wajane majirani zako. We mwanamke uwatunze, usiwalete kanisani, oh tumchangie. We mwenyewe watunze. Sasa swali tu ni kwamba kama huyu mama anaambiwa atunze, vipi wanaume? Kwa unaona kazi ni ya watu wote, wanaume, wanawake. Kama mtu anapewa majukumu ya kutunza wajane, maana yake ana uwezo, maana yake ana kazi. Sasa Biblia inatuhimiza zaidi katika kufanya biashara. Naomba unielewe vizuri. Biblia inatutia moyo zaidi, nimetumia neno moyo zaidi katika kufanya biashara. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa mbinguni unafananishwa na biashara. Ufalme wa mbinguni unafananishwa na biashara. Mathayo 13, Mathayo 13 na lile fungu la 44. Mathayo 13 na lile fungu la 44. Biblia inasema ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyofichwa shambani. Mtu mmoja aligundua akaificha tena, akafurahi, hata akaenda kuuza yote aliyonayo akanunua lile shamba. Haya, tena fungu la 45. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mmoja mwenye kutafuta lulu nzuri, na alipoiona akauza vyote alivyonavyo akaenda kuinunua. Kwa hiyo Mungu anatutia moyo sana katika kufanya biashara zaidi. Sasa ajira ni ina faida ya kuanzia. Faida ya ajira inakupa network, inakupa connection, ni kianzio kizuri ya, lakini pia inakuimarisha ili utakapofanya biashara uweze kufanikiwa. Kwa hiyo tunarudi kwenye kile kisa chetu, yule mwanamke mke wa pasta ambaye mume wake alifariki, hakufundishwa biashara na mume wake. Mume wake alimfundisha kuomba asubuhi na Pasta Mabamba, hakumfundisha biashara. Ila Elisha hakumfundisha pale lesoni, hakumfundisha kesha la asubuhi. Elisha hakumfundisha pale habari ya maombi. Elisha pale akamfundisha biashara, akamwambia moja, unaanzia na kile ulichonacho kilichopo. Sasa tunaenda kwenye ile makala moja, unajifunza ujuzi. Ndio hiyo Elisha alimfundisha yule mama. Sasa yule jamaa akatuambia weka masaa 2 kwa siku kujifunza ujuzi kabla hujaanza biashara. Weka masaa 2 kwa siku. Usikurupuke tu unaenda kuanza biashara na mafuta ya upako, unaenda kuanza biashara na maji ya upako. Hakuna, nenda kwanza ukajifunze ujuzi. Lakini uwe specific na kitu ambacho unaenda kujifunza. Na leo sio lazima ukaende kusoma madarasa. Ni kweli unaweza ukasoma hivyo. Set chaneli 10 mpaka 20 za YouTube ambazo zinafundisha hicho unachotamani ukipata. Usiingie ukiona zile hadi simu zimeandikaga YouTube Entertainment, kwa sababu zinajua kabisa ni entertainment. Yaani kwenye vile viapo ambavyo huwa vinajumlishwa unakuta YouTube imewekwa kwenye entertainment. Wewe itoe kwenye entertainment uende kama ni sehemu ya education, uiweke kwenye education. Umefollow watu wachache 10 to 20, ukiangalia kile ambacho unatamani kujifunza kwa ajili ya biashara. Alafu sasa ujifunze kwa siku 100 kabla hujaanza biashara. Jifunze kwa siku 100 hiyo biashara, alafu uanze kuifanya. Sasa yule mama alikuwa na mtaji. Elia akamwambia, wewe una chupa ehe, hauna vifaa vingine ehe, nenda uazime kwa majirani zako. Lazima uwe una mahusiano mazuri na watu wengine.
Ndio maana huyu mama hana mtaji, ila Elisha anamwambia nenda uazime kwa majirani yako. Ndio Biblia inaturuhusu, tunaruhusiwa kukopa, lakini tunakopa kwa lengo la kufanya biashara. Watu wengi ni maskini kwa sababu tunakopa kununua ma TV, tunakopa kununua uniform, tunakopa kununua nguo, tunakopa kununua vitu ambavyo kimsingi yani havina ni liabilities, yani havina faida, havina kiingizo. Tunakopa vitu ambavyo kimsingi vinatunyonya zaidi. Unakopa kununua macho matatu kwa sababu umeona watu wana macho matatu. Sasa tunakopa, tunaruhusiwa, Biblia inaturuhusu kukopa kwa sababu ya kibiashara, kwa sababu hata Mungu anakopa. Anasema msaidiaye maskini anamkopesha Mungu. Ehe. Kwa hiyo unaruhusiwa kukopa ila kwa malengo ya kibiashara, na tena ni vizuri kutop up. Huyu mama alikuwa na kitu tayari, kwa hiyo anachokopa masufuria ni kutop up. Usikope tu kuanza, maana Elisha akumwambia yeye, sasa wewe una chochote, hebu kwanza kopa mafuta. No, anacho kianzio, lakini anakopa kutop up, kuongezea. Sasa yule jamaa akatuambia hiyo ni njia ya pili. Akatuambia ni jambo la kwanza ni kutafuta kujua ujuzi. Jambo la pili, jamaa akatuambia create your network. Watu wengi wana marafiki maskini. Kuna msemo unasema maskini wana marafiki, matajiri wana network. Sasa Kiswahili chake mtu ambaye anaweza akaliweka vizuri kwenye Kiswahili atuandikia hapo, lakini naamini mmeelewa. Maskini wana marafiki wa kupiga nao ushambenga, Pasta Mabamba amefanya hivi, Monica amefanya hivi, Chazi amefanya hivi, kwamba mtu mmoja anasema maskini wanaongea watu, watu wakati wanaongea matukio, Watu wakati wanaongea matukio. Hey, Robert Eunice, hao ni watu wakati. Alafu matajiri wanaongea ideas. Matajiri wanaongea ideas. Marafiki zako watano ndio tabia yako. Biblia inasema anayeambatana na wapumbavu atakuwa mpumbavu wa nne. Kama ukiwa unaambatana na wapumbavu watano, Zaburi 1:1 kasome. Ukiwa unaambatana na wapumbavu watano, na wewe ni mpumbavu wa sita. Ukiwa unaambatana na wazinzi wanne, na wewe ni mzinzi wa nne. Marafiki ni wenyewe. Kwa hiyo ukiwa unaambatana na tajiri, na wewe ni tajiri. Anasema tengeneza network, watu wa faida. Ta, ta, ta. Ndio maana Yesu hakuchukua kila mtu kwenye wale wanafunzi wake 12. Tunaendelea na kujifunza wanafunzi 12, muendelee kufuatilia. Aliwachagua kwa faida. Huyu anaongea sana, atatusaidia kwenye marketing, Ukristo wetu utaenea. Huyu ni mbaili, atakaa hapa, atatunza hela. Na hivyo tengeneza your cycle. Alafu anasema tengeneza marafiki wapya watatu wa kile ambacho unatamani kukifanya ili ukue katika biashara. Kumbuka, nafanya haya kwa sababu Elisha ni pastor, alifundisha huyu mwanamke mbinu za kikawaida. Sasa anasema katika mazungumzo yenu hayo, hakikisha moja, mnazungumzia fedha; mbili, mnazungumzia mafanikio. Yani mazungumzo yenu yasiyo zaidi ya hapo. Mzungumzie fedha, sio ushambenga. Mzungumzie fedha, mzungumzie mafanikio, mzungumzie biashara. Mazungumzo yenu yakae katika mambo matatu. Na mimi kwa sababu nyie ni watu wa Mungu, nawaongezea jambo moja, na jambo jingine mnazungumzia kuhusiana na mambo ya Mungu. Unamtumia mara link ya Pastor Mabamba, karibu kwenye maombi yetu tunaomba mchana, karibu tunaomba Jumapili, vitu kama hivyo. Kwa hiyo lakini hakikisha kwenye mazungumzo yako na marafiki mzungumzie maendeleo, mzungumzie biashara, mzungumzie mambo mazima ya hela. Alafu akasema tengeneza mifereji mingi ya kukuingizia kipato. Sasa ndio kule tunarudi kwamba Ajira haikufanyi tu ukapata fedha ya kutosha. Kumbuka yule mwanamke mume wake alikuwa ameajiriwa, mume wake alikuwa ameajiriwa, amekufa, lakini ana madeni. Ameajiriwa kwenye ofisi ya kinabii. Hao manabii walikuwa wanalipwa vizuri tu, walikuwa wanalipwa kama wachungaji, lakini ajira ile haikumtosha, ndio maana akakopa, ndio maana amekufa na madeni juu. Lakini hapa huyu Elisha anamfundisha, okay, nyie mlizoea kuajiriwa, ndio maana mmekufa na madeni, hebu mfanye biashara. So fungua mifereji mingi ya biashara. Sasa kwenye utaalamu unasema ya kwamba hakikisha unafanya unafungua mifereji walau 15, yani ikipungua ni 15 ya biashara, walau 15, 15, 15 walau, yani hiyo ndio minimum, kuanzia 15 na kuendelea. Lakini pia anasema own assets. Unakuwa na mashamba, una nini, unamiliki vitu ambavyo kimsingi ni productive. Sio kututambia hapa una nguo kila siku, una mabegi mengi ya nguo, vitu ambavyo kimsingi unaweza ukavigeuza hata kuwa biashara. Alafu akasema jifanye maskini. Sijui nimesema sawa, act broke, ujifanye huna. Ndio maana Yesu, Biblia inasema naye Yesu alijifanya maskini. Sio kwamba Yesu alikuwa ni maskini, alijifanya maskini. Alafu akasema hivi, don't save your money, it's a scam. Let your money work for you by investing all your cash. Hili ni gumu, lakini mlipokee kwamba usitunze tu fedha zako, ziwekeze, ziingie katika mchakato wa biashara. Ndio maana utagundua kwenye ile Mhubiri 11, Mhubiri 11 na sapoti hii Mhubiri 11 fungu la kwanza anasema jishughulishe na biashara hata kama kwa kubahatisha, wagawie watu 7 au 8 sehemu ya fedha yako. Haya mambo nishafundisha aina za akiba, naamini hapo tuko sawa. Akasema mbinu ya 4, spend at least dakika 100 kwa kusoma. Sio lazima usome vitabu. Nimeshawaambia YouTube ni library nzuri sana. Hizi platform nyingi nyingi hizi, sijui Instagram, hakikisha unafollow watu ambao watakusaidia kukua kiuchumi. Anasema 88% ya watu ambao wako tunasema wana financial freedom ni watu ambao wanajikita zaidi katika kujifunza. Kwa hakikisha unajifunza, kwa sababu financial education is a self-taught. Yani financial education hata tu kuipata hivi kwa Pastor Mabamba ni neema, hutafunzwa mahali popote. Shuleni tunafunzwa kusoma A, B, C, D, pi r square, tunajifunza kuchora ramani, tunajifunza vitu vingi ambavyo kimsingi saa nyingine havitatusaidia. Kwa hiyo financial education is a self-taught. That's why Elisha alianza kumfundisha yule mama, kwa sababu mme wake alimfundisha Mungu, hakumfundisha uchumi. Kwa hiyo anza kusoma vitabu, anza kujifunza. Upendi kusoma, nenda kwenye channel mbalimbali ukajifunze. Kuna kitabu kimoja kizuri cha Kiingereza ambacho mi ninacho soft copy, kinaitwa Atomic Habits.
Kwa wale ambao wako familia na hii lugha ya Kimombo, basi utanitumia ujumbe, nitakutumia hicho kitabu. Ni kitabu kizuri sana. Alafu mbinu ya tano akasema ya kwamba amka saa 11. Amka, yani ukichelewa kuamka iwe ni saa 11. Ndio maana maombi yetu tuliyaweka saa 11. Mwanzoni haya maombi wakati tunaanzisha, komenti za watu, saa 11 ni mbali, kwani tusiweke saa 12? Akili za kivivu. Tena tutaongeza yawe ya saa 10. Siku Bwana akinifunulia nadhani tutaanza kufanya saa 10. Yaani ukichelewa kuamka uwe ni umeamka saa 11. Hii nimeshaongea vizuri YouTube. Kuna mambo unayopaswa kufanya wakati wa asubuhi, utaenda kusikiliza YouTube mambo unayopaswa kufanya wakati wa asubuhi. Alafu ili uwe mrahisi kufanya biashara au kutenda kazi yako vizuri, yeye akasema hivi, unapoamka asubuhi, tabia za watu waliofanikiwa alivyofanya utafiti, wanafanya vitu vidogo vidogo tu. Moja, wanatandika kitanda. Yaani kutandika kitanda ni jambo dogo sana, dogo sana, ambalo kimsingi watu wengi hawalifanyi. Wameachia wake, wameachia wadada na nini, lakini kuna mtu mmoja alisema kama unataka kufanikiwa kwenye maisha, hakikisha unaanza kutandika kitanda. Ukiweza hilo umefanikiwa. Maana yake ni nini? Kama una uwezo wa kufanya jambo dogo, una uwezo wa kufanya jambo kubwa. Biblia inatuambia atakaye kuwa mwaminifu katika mambo madogo ataweza kuwa mwaminifu katika mambo makubwa. Alafu take a glass of water. Hata mimi asubuhi nimewambia ili usilale, kunywa maji, uwe active. Lakini anasema hakikisha pia unapata muda asubuhi wa mazoezi kidogo ya kunyoosha na kutengeneza mwili wako. Hongera Lucas Kiangi, kwa sababu hata naamini mida hii baada ya maombi Lucas huwa anakimbia anaenda kufanya mazoezi. Lakini pia hakikisha sasa ndio unapata wasaa wa kujifunza. Kama unapenda kusoma, unaweza ukasoma vitabu walau peji 50 na kuendelea, au kama upendi au kama mazingira ni magumu hayaruhusu, make sure unaingia YouTube, unaingia kwenye social platform, unaingia wapi pa kujifunza, unabonyeza hapo, unakuwa una drive. Mama Karen haika hapa, ubarikiwe kwa sababu huwa unafanya hiyo zoezi. Unatoka zako mpaka kufika kazini ume drive, lakini ndani yako umeweka kitu kipya. Na hizo ndio mbinu ambazo huyu mtu wa Mungu akasema. Lakini kama unataka kukua pia katika biashara, anasema grow a brand online. Saizi tunaishi dunia digital, ndio maana unaona tuko hapa watu 50 na kitu, au watu wote Uingereza, wapi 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 wapi, tumekutana. Tungeambiwa tukutane kanisani tusingeweza. Asubuhi hiyo nani ataamka aende kanisani? Na tusingepatana hivi kwa huu tofauti wetu. Kwa ufanye kitu kidijitali, kubali mazingira yaliyoko. Mimi pastor nimekubali mazingira yaliyopo, ndio maana natumia hizi platform. Na wewe naye kubali mazingira yaliyopo. Anasema choose a platform, iwe ni Twitter, iwe ni YouTube, weka huko biashara zako, zitangaze huko biashara zako ili ukuze your audience, lakini pia uendelee kukua katika hicho. Hizo ndio mbinu alizozifanya. Kwa hiyo ukirudi sasa kule kwa Elisha, Elisha akamwambia nenda ujaze vile, uazime vyombo, uuze mafuta, ujaze mafuta, alafu ukayauze, yani ufanye biashara. Kwa hiyo Bwana asubuhi ya leo anatutuma kufanya biashara na anatutia moyo kufanya biashara. Ninaamini maneno haya yamewabariki. Mungu na atubariki kwa jina la Yesu.
Amina.